Kwa majina naitwa Patrick Maina Mwangi, brother ya mwenye maaga, mwenye aliaga that is. Sasa nimetoka hapa postmortem. Familia, IPOA, DCI na washirika wengine walikuwa hapo pia. Na tumeweza kuona cause of the death ni bullet iliingilia kwa chest ikakuja ikalala hapa chini kwa spinal cord, kwa spine. So sad, ametuacha, na ile kitu ningelilia sana sana ni justice for my brother, nothing else, just justice for my brother. Amewacha watoto wanne, mamao pia aliaga, so we as a family tuna wakati mgumu. Sina mengi.
Pengine unaweza kuhusu brother yako, how he was.
Bradhangu ni watano kwa familia, tuko saba sisi wote. So bradhangu mimi namjua vizuri. Kitu ya kwanza ni kukataa na vile county commandant alisema ni mtu wa drugs. Yeye mwenyewe havuti sigara, pombe ndio anakunywa, sigara havuti. So sad. Kama county commandant nisikia akisema ati alikuwa drug peddler. Yeye mwenyewe hajai deal na drugs kutoka nimjue mpaka imefika. So ni vizuri sana mtu akienda kwa media ku address mtu ni mwizi na ajui wizi wake ni makosa sana. It hurts as a family.
No ũcokere na Gĩkũyũ?
Kikuyu ni a bit tricky.
Tukania.
Okay. Hamarĩtwa njĩtagwo Patrick Maina Mwangi, brother ya ũcio ũkuĩte. Ũcio ũkuĩte nĩ mwana wa gatano kwĩ bamĩrĩ ya Lucy Wangũ Mwangi. Ndiritu my brother arĩ na ciana inya. Mũka nĩetirwo mĩaka 4 mĩthiru akĩmũtigĩra ciana inya. Rĩu nake ithe rĩ, nake nĩoragwo. Nĩwona kwĩna ũritũ mũno ha ciana icio. Twĩ brothers ũguo tũrĩ ithuothe nĩ andũ a biacara. Na o mũndũ ena bamĩrĩ yake. So kũra ciana icio rĩ, ona tũkĩendaga rĩ, tũtingĩhota kũmahe wendo wa mũciari ũrĩa ũmaciarĩte. So ningĩhoya brother yakwa aheo, I mean, rights ciake no mũhaka tũciũre no matter what gonna cost us, no mũhaka tũkinyĩre kĩrĩa gĩake.
Hihi kũrarĩ na mĩario ĩrakoretwo ĩkĩneanwo nĩ mũnene wa borithi ĩgĩmainie na mũrũ wa nyũkwa, ĩgĩmainie na mũtũrĩre wake kana ũrĩa arakoragwo agĩikara. Hihi rĩ, nĩ agĩkoretwo akiuga ararĩ na mũndũ ũrakĩrĩ na njĩra citarĩ njagĩrĩru, nĩ ma kana ti ma? Na hihi ũngĩkorwo angĩkorwo ti ma, ũngĩhota gũkũra atĩa rũhonge rwa borithi?
Nĩ maheni, nĩ maheni tondũ niĩ njũĩ brother yakwa kuma ona ũrĩa tũretwo nĩ mũkũrũ. Brother yakwa andĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Kaltudo gũkua ngũnia, mũndũ wake wa thitoo wa gũkua ngano. Akĩgĩa na mũrimũ wetagwo arthritis gũkũ ũguo magũrũ, so ndangĩhotire gũkua indo nditũ. Na akĩrwara nĩ akomete haha thibitarĩ mĩeri ta 6 ũguo, agĩcoka agĩkiuma, koguo ndahotire kũruta wĩra mũritũ. Agĩthiĩ agĩikara hau London. London nĩ kũrĩ mahiga nĩmo mahũraga kagoto na mũthanga. Na hau noho araumĩte agĩthiĩ kũgĩra maĩ, na hau noho ararathĩirwo. Koguo brother yakwa ũhoro wa kuga county commandant auga atĩ nĩ bangi endagia, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩendia bangi na ndũgucagia bangi. Nĩwona? Na ndũnyitĩtwo nayo. Nĩwona? Ona akiuga nĩ bangi arakĩendagia rĩ, ĩrarĩ ha? Nĩ maronire bangi ĩyo? So ici nĩ allegation itarĩ ho. Thank you.
Kwa majina naitwa Jacqueline Cheptumo Akadeli. Mi ni familia ya kina Lokala na familia bado ya kina Dano mwenye aliua. Kitu ya kwanza mimi naweza sema aje haki itendeke. Huyo kijana mwenye amelala hapo hivyo ni kazini yangu, na sasa tunashughulika matanga yanko, sasa tena tunashughulika na bili hospitali. Huyo kijana anafanya kazi yake. Anaendesha pikipiki kwa stage, ako na stage hapa hivi juu home. Nini walikuwa wanamuuliza?
Alikuwa anapita na mtu wa customer, alikuwa anapita na customer, nini walikuwa wanamuuliza? Wakaona tu amrushie tear gas aanguke. Eh? Kama mtoto wetu angekufa tungekuwa sasa na matanga mbili tunashughulikia. Eh? Mimi nataka hivi haki itendeke. Kama itatendeka bado tutarudi hata kwa hiyo barabara tena. Kama haki itendeki tutarudi kwa barabara. Na wasijaribu kumwekelea kitu yenye hakuna. Sasa hivi wanashinda wakisema sema hapa ati vio ati wanaweza muandikia kesi, wanamwandikia kesi gani? Kesi gani mtoto mdogo mwenye hata hana bibi, hana mtoto, hana kitu yoyote? Eh? Mtu mwenye anashughulika na maisha yake. Ni hayo tu. Mimi nataka tu haki itendeke brother yangu. Hiyo peke yake.
Kwa kesi ya nani mwenye alishikwa akapelekwa Kaptembwa.
Na ni doctor. Dokta yake naweza sema aje?
Ngoja.
Dokta ni wazimu. Dokta anakuwa wazimu. Kama mwenye ajui hiyo ni mtu mwenye akai lando.
Dokta ni beshte yangu.
Mwenye ajui dokta ni wazimu ni mtu mwenye akai lando. Na huyo polisi angejua huyo dokta ni wazimu kwa sababu hakutaka kujua.
Ukweli. Hiyo ni ukweli.
Hakutaka kujua. Nani anaweza shika panga akimbilie polisi?
Hiyo ni ukweli.
Nani anaweza shika panga akimbilie polisi kama si mtu wazimu? Huyo mtu anakuwa chizi, hata anaenda hata anakula, analala kwa barabara. Anashika hata kitu yote anarokota Kenya anarokota na anakula, anarokota vitu kwa gioto, anakula hizo.
Hata hana nyumba, hana nyumba.
Anaga familia huku, ana mtu yoyote wao. Sasa nini wanamuuliza hata yeye?
Kwa nini mnashika dokta?
Eh?
Si mtupee dokta mali yako.
Wamwachilie. Sasa tumeambiwa ati ameenda kupimwa kichwa, ameenda kupimwa kichwa, mbona tumuoni kwa ward?
Ameenda kupimwa kitu wapi?
Mbona tumuoni kwa ward? Hiyo ndio kitu naweza sema hivi. Sisi watu wa Lando polisi wanakuwa wametuzoea sana. Tunawapeaga yao lakini wataki kusikia bado, wanakuja cha nguvu. Wanakuja wanafanya kenye wanataka. Sasa imefika mwisho. Kama hatawahi sikia tutakuwa tuna deal na hao venye tunataka.
Kwa majina naitwa Esther Akai. Dokta nimekuja Hilton, nimemjua. Sijamjua kwa tabia mbaya ama nini. Huyo jamaa kichwa yake ikuwagi vizuri. Na sasa kitu yenye mimi naambia serikali isimame kwa haki ya wanyonge, kwa sababu hakuna mtu anaweza kubali aone risasi ndio hii alafu anaikimbilia bado ama nini. Naomba tu serikali isaidie haki ya dokta. Sasa tumeenda hospitali hayuko, wamempeleka wapi? Na wasipomtoa bado maandamano itaanza. Serikali tulilie haki ya wanyonge. Ni hayo tu.
Mimi kwa majina naitwa Nancy Achieng. Na kenye nasema ni haki itendeke. Mtuonyeshe mali dokta ako. Saa hii tumekuja hapa kuona dokta, dokta hayuko. Si mtuambie mali mmeweka dokta ndio tujue ako wapi. Haki heri haki itendeke. Na Kababi alipigwa kwa makosa. Naye dokta ni wazimu, huyo ni chizi. Huyo anakuwaga na madawa zake anamezaga. Na mmemchukua saa hii hata tujui mmempeleka wapi. Tafadhalini serikali mtende haki, mrudishe dokta, mtuonyeshe mali dokta ako. Hatutaki kuona hapa hivi. Na huyo ndio shujaa wetu, huyo ndiye alisimama na sisi wakati tulikuwa na maandamano hapa, wakati mwenzetu aliuliwa, na mwenzetu aliuliwa hakuwa na makosa, lakini alipigwa na risasi na hakuwa na makosa. Nao tunatendea haki, tunalia haki, dokta arudishwe. Ni hiyo tu.
Ni group moja. Fanya aje? Boni ameenda wapi? Nani? Uka kairitu twike atia? Tumarume tuthi nja. Tumarume tuthi na kuria. Matanagũrũka.